Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea ukingoni kufunga pazia la NBC msimu wa 2023 2024. Young Africans tayari ni mabingwa na wamekwisha kukabidhiwa kombe lao, lakini pia baada ya kuwa wametoa kombe mara tatu mfululizo, wanachukua na kwenda kuweka kabatini mazima. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania linalo wajibu wa kutengeneza kombe jipya kwa ajili ya kukabidhi kwa bingwa wa msimu ujao. Wilson ORUMA, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema kwa hiyo zile point 3 dhidi ya Tabora United, Azam FC wamezitolea jasho, lakini ile hat-trick ya Feitoto haijatolewa jasho kwa sababu walikuwa 8 uwanjani. Mchuzi na kula, lakini nyama zinaniumiza tumbo. Pointi za Tabora hazina shida kwa sababu zinamfanya mnyama Simba Sports Club aondoke shirikisho, sio? Lakini hii hat-trick ndo hamuitaki, sio? Eti haijatolea jasho mpaka mnasema kengenye, lakini nimecheka kinoma. Nikumbushe tena, Feisal Salum Abdallah akiweka kamba mbili dhidi ya Geita Gold atakuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania baada ya miaka 20 kufunga goli 20 plus kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mara ya mwisho alifanya hivyo Abdallah Juma wa Mtibwa Sugar. Kama kuna taarifa, Feisal Salum Abdallah ndio top scorer wa NBC Premier League pamoja na Stephen Aziz Ki, kila mmoja akiwa amefunga bao 18 msimu huu, na Zanzibar Finest anakwenda kufunga magoli mawili kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Geita Gold kule Nankumbu, uwanja ambao utatumika kwenye mchezo wa Azam FC kwa ajili ya kutamatisha Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ni vita ya mfungaji bora wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia bado ni vita ya nafasi ya pili, Azam na Simba, Fei na Aziz Ki. Nani anakwenda kushinda vita hii iliyosalia? Nani anakwenda kuwa kinara katika kufunga magoli Ligi Kuu ya Tanzania Bara? Lakini pia nani anakwenda kuwa timu itakayoshiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika na itakayoangukia shirikisho, kama ambavyo Simba Sports Club msimu huu huenda yakawakuta ambayo hawakuyatarajia toka pale walipoanza msimu, na msimu huu yanaweza kuyakuta makubwa zaidi.